Benki inaanguka, kama kwenye akaunti yake kulikuwa na tuseme 200,000, basi sisi tunamlipa pesa yote hiyo 200,000, na kama alikuwa na milioni 7.5 tunamlipa zote, ila kukiwa na ziada tuseme ana milioni 5 au milioni 7 na laki 6, basi tunamlipa kwanza milioni 7.5, alafu kiwango kile kinachozidi kitapatikana baada ya kuanza mchakato wa ufilisi. Na unaposema ufilisi ni kwamba tunakusanya mali ya hiyo benki. Benki inaweza kuwa imewekeza mahala, imemkopesha mtu, ina samani kwa maana ya furniture, sijui nini. Kwa hiyo kama ni mali ambazo zinahamishika, labda tunauza kwenye minada, na kama kuna watu walikuwa wamekopeshwa, ile mikopo ni mali pia kwenye ile benki. Kwa hiyo sisi tunafuatilia wale ambao walikopa. Kwa hiyo pesa yote ikipatikana, tunachokifanya tunaangalia tumepata kiasi gani, na wale ambao walikuwa na madai zaidi ya milioni 7.5, hicho kiwango ni kiasi gani cha madeni, kisha tunawagawia kwa uwiano fulani ambao uko sawa. Kama ni kila mmoja apata 3%, 5, ngapi, tunafanya hivyo. Kwa hiyo haya majukumu ni majukumu ya msingi sana ambayo kwa kweli kupitia serikali imetupa na yanatusaidia sana kujenga imani ya wananchi, kwa sababu unakuwa na uhakika kwamba pesa yangu ikiwa benki haipotei. Tofauti na sekta nyingine ambazo umeanzisha duka, imefilisika, imefilisika, huna namna. Lakini kwenye ukiweka pesa, maanake unavyoweka fedha kwenye benki ni aina fulani ya uwekezaji. Unajua uwekezaji huu uko salama. Tupo hapa kwa ajili ya kuhamasisha wananchi katika maonesho hayo, lakini pia kupitia maonesho hayo wananchi kwa ujumla kwamba wanapopata kipato chochote, labda walio kwenye sekta ya madini, lakini waliopo katika mnyororo wa thamani katika sekta hii ya madini, kuna watu wanatoa huduma kwenye migodi, labda vyakula, labda usafiri, chochote kile, huduma mbalimbali, wanapata mapato fulani. Kwa hiyo wito wetu kwao na kwa wananchi kwa ujumla ni kwamba pesa wanaipata wahakikishe kwamba wanahifadhi mahala salama. Sehemu salama ni benki na taasisi za fedha, kwa sababu zinasimamiwa vizuri na Benki Kuu ya Tanzania. Ikitokea saa moja au nyingine taasisi ikafilisika au ikaanguka, basi wanakuwa na uhakika kwamba bodi ya bima ya Amana ipo pale kwa ajili ya kuwafidia. Na kweli kinachofanyika ni kwamba uzuri wake ni kwamba huhitaji kujiuliza mara mbili kwamba sasa napataje hii fidia, mbona mimi sikulipia hiyo bima? Maana katika utaratibu wa bima za kawaida huwezi ukasema unaenda kwenye shirika la bima ili upate fidia wakati hukulipia chochote, ile premium. Lakini utaratibu huu ni kwamba hulipii chochote, anayelipa ni benki yako. Kama ulikuwa na akiba CRDB, NBC, basi NBC ndiye anayelipa ile bima kwa maana ya premium. Kwa hiyo wewe unahitaji kuhangaika. Ukiona benki yako imepata changamoto, unafika kuchukua fedha, unaona bango benki imefungwa, just relax, tulia, usio na mashaka, unajua kwamba bodi ya bima ya Amana iko pale.